Hapo mbele uko unanyanyua nyanyua juu huko.
Jamaa ameharibu kila kitu.
Kama unavyoona mtazamaji, hao ni mapokezi ya Taifa Stars hapa kwenye uwanja wa ndege, na tayari kuna eneo maalum ambalo limepangwa kwa ajili ya kufikia, na huyo ni mkuu wa mkoa umeona.
Kama wapenzi wa michezo, nafikiri tuna mwanzo mzuri. Kombe hili limekuwepo na kila mwaka linaongeza ufanisi, kwa maana mashindano ya miaka miwili iliyopita si sawa na mashindano ya kipindi hiki. Kwa mimi matumaini yangu ya kwamba kile ambacho vijana wamekifanya, kile ambacho Watanzania wamekionyesha kitaendelea kuwa bora zaidi kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Nilisema mimi sio shabiki wa matokeo. Shabiki wa matokeo ndio anayeunga timu inapofanya vizuri. Inaposhinda kufanya vizuri anapotea. Lakini unaweza kaona ndugu zangu wa Manchester wana miaka tangu 1966 hawajawahi kuchukua ile kombe la mji wao. Lakini mashabiki wa Manchester wanaongezeka. Kwa mimi na imani ya kwamba Tanzania ndio wakati sasa wa kuisupport timu. Na namna pekee ya kusupport Taifa Stars ni kuanza kukuza vipaji kuanzia ngazi ya chini, kwa shule za msingi, sekondari, viwanja vyetu vya mtaani na maeneo yote, ili tuweze kuwapata wachezaji wengi zaidi na hatimaye tuweze kushinda kombe la Afrika, lakini pia kushiriki kwenye makombe mengine.
Shukuru sana, asante sana mtazamaji. Huyo alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye katika mapokezi haya ya timu ya taifa ya Tanzania, na akiwa na mambo mengi ambayo pia yeye miongoni mwa watu ambao wameunga mkono timu ya taifa Tanzania hadi kufikia mafanikio haya ambayo imeweza kuyafikia na hatimaye.
Sijui cha kushauri federation, lakini federation wenyewe wana vitu vingi wamejifunza ambavyo watavifanyia kazi kadri inavyowezekana. Na sisi ambao tulikuwa ni wadau, sisi sio wachezaji, lakini sisi ni wadau wa mpira, na sisi kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza, na ndio wanasema uko muhimu sana wa kuunganisha nguvu na kuwa kitu kimoja. Hapa katikati hapa tuliparaganyika kidogo, kiasi kwamba hata watu tukiwa tunaombea kwa bidii zote ya kwamba Taifa Stars ishinde, kuna wengine walikuwa wanaombea Taifa Stars isishinde, wakifikiri ushindi wa Taifa Stars ni ushindi wa Makonda. Nirudie tena kusema timu hii ni ya taifa letu. Wengine tunapewa dhamana tu kwa muda fulani kuwepo mashindano. Leo mimi ni mwenyekiti wa kamati, kesho atakuja kuwa mwenyekiti mwingine wa kamati. Kwa hiyo ni vyema tukaangalia maslahi mapana zaidi ya nchi yetu na timu yetu, sio maslahi ya mtu mmoja mmoja. Na niwaombe tu, kuna jambo moja ambalo nimelibaini nilipoenda Misri, lakini pia nimeliona na huku. Iko ofisi moja iliyochangisha fedha kwa ajili ya Taifa Stars, na fedha hizo wakazitumia kwa matumizi yao na wala si kwa matumizi ya timu. Waliokuwa wanatoa walikuwa wanatoa kwa ajili ya kusupport Taifa Stars, lakini wao wakafanya kwa ajili ya mambo yao na wengine kufanya mpaka na utalii kwenye baadhi ya mambo. Hiyo fedha naitaka aidha ipelekwe kwenye baraza la BMT, kwa sababu wananchi na wadau walichanga wakichangia Taifa Stars, hawakuchanga kwa ajili ya utalii wa watu. Na ndio maana unaweza kaona hata yale maneno ya promise na nini na nini nini. Hapana, tusitumie Taifa Stars kama sehemu ya wengine kujipatia kipato. Tutumie hii Taifa Stars kama sehemu ya kuunganisha umoja wetu na kuwajenga wachezaji wetu na kuongeza morali. Lakini haiwezekani tukatumia kwa ajili ya manufaa ya kwetu. Kwa hiyo niombe tu, akaunti ishatangazwa waziri wa michezo, na hiyo ofisi inajifahamu. Akaunti ishatangazwa na waziri wa michezo, hiyo pesa ipelekwe kwenye akaunti ya BMT ili wachezaji hawa wapate ile ahadi na morali wanaotakiwa kupata. Badala yake hatutaweza kuelewana vizuri ya kwamba nyinyi mnatumia ofisi yenu kukusanya fedha kwa ajili ya kwenda kula starehe Misri, alafu mnawacha wachezaji wakiwa na hali ngumu, baadaye mnakuja kusema kwamba hawana morali.
Kwa faida ya Watanzania basi utaje
Inajua.
Sawa, tuna mchezo tarehe 26 dhidi ya Sudani, mchezo kujiandaa na CHAN. Tunaanzia wapi sasa kwa ajili ya kuweza
Sasa ndio utakao kujua hapo. Kwa hebu jiulize, Taifa Star ilipofuzu kwenda AFCON, kila mtu amekuwa coordinator, kila mtu ni mtaalamu wa timu. Lakini kabla ya Taifa Stars haijafuzu, hatukuwa na hizi mbwembwe za mashindano, masimango na nini. Manake nini? Manake tulikuwa tunatafuta liharibikie kwa nani tumlaumu. Baada ya mafanikio, kila mtu anataka kwenda AFCON, kila mtu ni mshindi, kila mtu anajua mpira, kila mtu anajua kila kitu. Sasa hivi nikupe mfano, wale wale waliokuwa na mukali na morali ya kuiongelea Misri na nini, wako wapi kwenye mashindano ya CHAN? Tanzania inakwenda kucheza na ndugu zetu wa Kenya, lakini husikii yoyote yule akiongelea yale mashindano. Kwa nini? Kwa sababu hawataki kuhangaika kupata matokeo mazuri, ila wanataka kuyatumia yale matokeo kwa manufaa yao kisiasa.
Shukrani.
Mtazamaji wa East Africa TV kupitia Facebook hapa kwa live na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ambaye yeye ameeleza ya kwake ikiwa ndiye mwenyekiti wa kamati ya saidia Taifa Stars kushinda. Na hapa ni baadhi ya mashabiki kama unavyoona.
Mungu akubariki.
Hao ni mashabiki. Yes, kama unavyowaona hapo walikuwa wakiongea na mkuu wa mkoa. Tayari wameahidiwa kusafiri kwenda Kenya ambako Tanzania itacheza na Kenya kwa ajili ya kufuzu michuano nyingine mikubwa Afrika kwa maana ya CHAN. Na hivi ndivyo shangwe ilivyo hapa uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mashabiki hao wakiondoka, tayari wachezaji wamesha kwenda kwenye timu, kwenye basi lao ambao itawapeleka katika hoteli ya Serena kwa ajili ya chakula cha mchana na hafla ndogo ambayo inafanyika pale wakiwa na viongozi mbalimbali.
Wamekwenda kupepea bendera ya Tanzania baada ya miaka 39 ya kuwekwa nje ya haya mashindano. Kwa hiyo tumejifunza mengi lakini kuna kitu kimoja ambacho nawapongeza sana Taifa Stars ni kwamba wamebeba ule moyo mchezo ulio nao. Sisi wa Tanzania ni washindani, tunaamini kwamba katika kila mchezo kuna mtu atakayeshindwa na mtu atakayeshinda, na ndio maana umeona kwamba washangiliaji ambao wamebeba hiyo spirit ya sportsmanship ya michezo wameshangilia toka mwanzo mpaka mwisho, hata wakati ambao tunajua hatuwezi kuwa kati ya zile bora 16. Wachezaji wetu wenyewe wamecheza vizuri toka mwanzo mpaka mwisho, hakuna alionyesha kwamba hawa sasa wamegoma goma, wamekata tamaa. Hapana, mpaka mchezo wa mwisho, kwa sababu tunaamini kwamba kuna kushindwa na kushinda, na sisi tunaingia kama washindani. Kuna makosa mengi tunayafanya, na mimi nafikiri tumejifunza, hata sisi ambao sio walimu wa soka. Mimi nawahakikishia kwamba tutarekebisha makosa yetu, tutaiona Taifa Stars mpya ndani ya miaka miwili ijayo.
Mashabiki wamemlaumu sana kocha kutokana na matokeo haya. Wewe una lipi la kuambia kuhusu uwezo wa kocha na
Shida mashabiki wao kazi yao kuangalia mpira uwanjani unavyochezwa, lakini mimi nafikiri kuna mambo mengine mengi sana kabla ya kumlaumu kocha ambayo sisi wenyewe tumnyoshie kidole. Hebu tuachieni, badala ya kumnyoshea kidole mtu mmoja, tuachieni sisi na sisi tuangalie yale ambayo yanatakiwa yafanywe nyuma ya kocha.
Mheshimiwa Mwakyembe, tunajiandaa na mashindano ya wachezaji wanaocheza ligi za ndani CHAN itaanza mwishoni mwa mwezi huu kama si wa nane mapema sana. Tuambie sasa mipango ya serikali, kwa sababu michuano yote hii iko kwenye ratiba na kalenda za CAF, na kama serikali tumeanguka huku, nini ambacho mtafanya kuwaonyesha Watanzania kwamba tumeanguka huku kwa sababu tumekutana na wachezaji yawezekana pia wenye level tofauti na wachezaji wetu?
Ndani ya muda mfupi ujao tutaitisha vikao tuweze kutathmini ushiriki wetu katika michezo ya AFCON Misri, na sio kwamba tutaitisha mkutano wa hadhara. Mimi mwenyewe nitakaa na coach na wataalamu wangu, tutakaa na uongozi wa TFF, tutakaa vile vile na wachezaji. Lengo letu sio kuanza kunyoshana vidole, lakini kuangalia wapi tumejikwaa, na mimi na uhakika baada ya hapo tutaweza kuingia kwenye mashindano ya CHAN kwa kweli kifua mbele. Asante sana.
Huyo ni Mheshimiwa Waziri
Mtazamaji, tumemaliza hapa kwa waziri wa michezo ambaye ni Dr. Harrison Mwakyembe ambaye naye amekuja na Taifa Stars hapa kwenye uwanja wa Taifa wa Mwalimu Julius Nyerere, na sasa anaondoka hivyo kama unavyoona. Bado tunao mkuu wa mkoa tena anaendelea hapa kutoa maneno mawili matatu.
2021. Na ninasema tu kwa kumalizia kwamba wapiga maneno wasubiri 2021, lakini wapenzi wa mpira ni wakati wa sasa kujiandaa kwa 2021 hapo.
Hivyo mapokezi hayo, ratiba mbalimbali zinaendelea hapa kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere hapa. TaifaStars wenyewe kama wachezaji tayari wapo kwenye basi lao, na hivi ndivyo ninavyokupeleka huko basi lao ikiwa tayari kuondoka kuelekea kwenye hoteli ya Serena ambapo itafanyika hafla fupi ikiwemo chakula cha mchana tayari. Hivyo
Nashukuru kwamba vijana wamepambana, kutosha, tumejifunza mengi, tumejifunza ulinzi, tumeona vitu vya kujifunza vingi tu, licha ya dakika 90, lakini vitu vingi tumejifunza.
huyo ni meneja Taifa Stars.
Tumepoteza dakika 90, lakini vitu vingine tumejifunza. Next time tutafanya vizuri zaidi.
Naona umeungana na familia yako baada ya muda mrefu.
Ya, niko na mke wangu hapa, niko na mtoto wangu wa kwanza, mtoto wangu wa kike na mtoto wangu wa kiume, wamenipa sapoti na mimi wamenisaidia kuhakikisha timu yetu ya taifa imekuwa salama na hakuna shida lolote kwa upande wa usalama.
Asante sana. Asante sana. Huyu ni security officer ambaye alikuwa na timu ya taifa tangu
Mambo ndivyo yanamalizika hivyo hapa kwenye uwanja wa taifa wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa. Na hivyo TaifaStars basi wanaondoka, Waziri Mwakyembe ameshaondoka, Mheshimiwa mkuu wa mkoa naye anaondoka, na TaifaStars wataondoka muda si mrefu. Lakini namuona hapa katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao anazungumza.
Tathmini kwa maana ya ripoti ya mwalimu, lakini na viongozi walioambatana na timu, kwa sababu lazima ufanye tathmini ya mashindano yaliyokwisha kabla hujaenda kwenye mashindano mengine. Kwa hiyo naamini baada ya hapo tutakuwa na mpango jinsi ya kucheza mashindano ya CHAN. Hilo ni jambo kubwa, lakini kwa leo maana yake ni kuwapokea vijana baada ya miaka 39 kupata nafasi hii sio jambo dogo. Unaweza kuona mwitikio wa waandishi wa habari ni jambo kubwa kwa nchi, viongozi waliokuja hapa kuungana na sisi pamoja na wapenzi wa mpira wa miguu unaonyesha ni jinsi gani ambavyo wako nyuma ya timu yao ya taifa na vijana wao. Ni jambo kubwa kwa vijana kwa maana inawamotivate kwamba pamoja na matokeo ambayo yakuwa ya kuridhisha sana, bado taifa limeendelea kuwa nyuma yao. Ni jambo kubwa, na mimi kwangu nawapongeza kwamba naamini baada ya mashindano hayo kama nchi tumejifunza, TFF tumejifunza, lakini vile vile wachezaji wenyewe watakuwa wamepata somo kubwa kwa ajili ya mashindano haya. Kikubwa ni kuwa na mipango kwa ajili ya kufuzu kwa mashindano mengine. Naamini next edition ya 2021 kule Kameruni, tukiwa tumefuzu, tutakuwa na kikosi bora zaidi kuliko tulichokuwa nacho hivi.
Katibu, labda utuambie sasa tarehe 28 kwa mtu ambaye tunakwenda kucheza na
Tunacheza na Kenya, ni mashindano ya wachezaji wa ndani kwa maana maarufu CHAN ambayo yatafanyika mwaka 2020. Ni mashindano makubwa ya pili kwa timu za taifa baada ya haya ya AFCON. Kwa hiyo ni mashindano makubwa, na bahati nzuri ni nafasi ya kulipiza kisasi baada ya kuwa tumefungwa na Kenya kwenye AFCON. Kwa tunakutana tarehe 28 mwezi Julai kwenye uwanja mkuu wa taifa Dar es Salaam. Kwa hiyo na yenyewe ni jambo ambalo ukiangalia kwa maana ya muda ni jambo liko karibuni, kwa lazima tujipange. Kwa hiyo baada ya kupokea timu na kuagana na vijana, hatutalala, tunaanza vikao vya maandalizi kesho.
kambi itachukua muda gani?
Ya kambi ni baada ya kuwa tumekutana na technical bench, lakini na viongozi walioambatana na timu. Baada ya kupata ripoti yao, tutaweza kuwa na program kwa ajili ya mechi ya Kenya. Asanteni jamani, tuwaachie wachezaji.
Huyo ni katibu mkuu wa shirikisho la
Katibu mkuu mtendaji wa TFF Wilfred Kidao amemaliza kuongea hapo kwa kifupi. Basi kutokea hapa uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa eneo la Kipawa jijini Dar es Salaam, tuna la ziada. Pengine tukutane Serena Hotel ambako kutakuwa na hafla fupi kwa ajili ya chakula cha mchana na mapumziko kwa wachezaji. Hivyo ndivyo ilivyokuwa mapokezi ya TaifaStars toka hapa uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere. Asante kwa kutazama East Africa Television kupitia YouTube hapa.